Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la thamani, jina la Yesu. Mimi ni Apostle Aggrey au Cainy Mwakalinga. Ninazungumza nikitokea hapa Mbeya mjini nchini Tanzania, na kwa dakika hizi chache ninapenda kusoma neno la Mungu pamoja na wewe kutoka kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Liko jambo la kukuimarisha kiimani popote pale ulipo. Biblia inasema, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, haya ni maneno yako yaletayo nguvu na uzima ndani ya maisha yetu. Utukufu ni wako na heshima, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Wakati ninazisoma hizi habari, nikakumbuka habari ya mtumishi wa Mungu wa Ayubu, wakati amepitia katika dhiki, wakati amepitia katika hali ya kudharauliwa, rafiki zake walimdharau, na lakini mwisho wa Ayubu, Biblia inaonyesha ulikuwa ni mwisho wa utukufu mkubwa kuliko hata utukufu aliokuwa nao hapo kwanza. Na tunaporudi kwenye andiko hili ambalo tumelisoma hapa, Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza, maandiko yanasema yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko, hatakosa changamko. Kuwa katika dhiki ni kwa kitambo kidogo tu, ni kwa muda fulani mdogo tu, lakini Mungu anasema mtu huyo hatakosa changamko. Ina maana dhiki hiyo haitadumu, dhiki hiyo haitaendelea kuwepo milele. Kuna wakati wa changamko unakuja. Ikiwa unapitia mahali popote ambapo kwa namna moja au nyingine pamekuwa ni dhiki, nataka nikuhakikishie neno la Mungu ni kweli, neno la Mungu halijipingi. Changamko lako linakuja. Wakati wa kuchangamka kwako kunakuja, wakati wa kuchangamshwa na Bwana kunakuja. Na sizungumzii habari ya mbinguni, nazungumza habari ya hapa hapa duniani. Unaweza kupitia dhiki fulani hapa duniani na Mungu ataiondoa hiyo dhiki na kukuletea changamko ukingali hapa hapa duniani. Kwa hiyo usiwaze maisha ya raha na maisha ya furaha baada ya kufika mbinguni. Mungu ameahidi kukutendea mema hapa duniani. Ayubu alipitia dhiki kubwa, lakini pamoja na dhiki yote hakupata raha baada ya kwenda mbinguni. Dhiki ziliisha akiwa hapa hapa duniani, na raha ikamjia akiwa hapa hapa duniani. Na tunasoma aliishi miaka mingi ya furaha, amani, mafanikio na uzidisho na utajiri usiokuwa wa kawaida kuliko miaka ambayo alipita kwenye dhiki. Kipindi au wakati au nyakati ambazo unapitia kwenye dhiki Ni nyakati na vipindi vichache sana kuliko wakati na nyakati ambazo utapitia kwenye changamko. Wakati na nyakati ambazo utapitia kwenye raha. Wakati huo utakuwa ni mrefu, utakuwa ni wakati wa miaka mingi kuliko miaka au miezi ambayo umeipitia ukiwa katika hali ya dhiki. Kwa hiyo popote pale ulipo ambapo sauti yangu hii unaisikia kwa njia ya mtandao, ninataka nikueleze kweli. Sikutii moyo, ila nakueleza kweli. Mungu yupo na dhiki hizo zina mwisho hapa hapa duniani, na changamko lako linakuja, na utaishi maisha ya furaha na amani na kuchangamka kwa miaka mingi kuliko miaka na miezi au kipindi ambacho umepita katika dhiki. Kumbuka Biblia inasema yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko, hatakosa changamko. Yaani lazima apate changamko kutoka kwa Bwana. Ukiendelea mbele, maandiko yanaonyesha kwamba ni Mungu mwenyewe ambaye aliziingiza nchi za Zabuloni na Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini ni Mungu mwenyewe pia ambaye akaja kuziingiza katika hali na kuzifanya kuwa nchi za utukufu mkubwa. Hali yoyote ambayo unaipitia au unakutana nayo, ni Mungu ameruhusu upitie kwenye hali hiyo. Lakini kumbuka kwamba Mungu ni mwaminifu, hatoacha ujaribiwe au mtoto wake ajaribiwe kuliko uwezo alionao. Na kumbuka pia, katika kila jaribu Mungu huwa anafanya na mlango wa kutokea, na wakati mlango wa kutokea unatokea, utukufu huwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo huna sababu ya kulia na kuona Mungu amekuacha. Hapana, usifanye hivyo. Mungu anaona, Mungu anatazama, na macho ya Mungu yapo kwako, yuko makini na wewe, na kuna mlango ameuandaa kwa ajili yako. Maandiko amesema atafanya na mlango wa kutokea. Lini? Wewe hujui na mimi sijui, lakini amesema, ameahidi, na neno lake ni kweli kwamba atafanya na mlango wa kutokea. Kwa hiyo wakati wako wa utukufu upo. Kama wakati wa kudharauliwa umeupitia au unaupitia au uliupitia, basi kumbuka pia neno la Mungu linasema na wakati wa utukufu upo. Wakati wako wa utukufu unakuja, uko njiani na upo karibu kuliko vile ambavyo unafikiria. Wakati wa changamko upo, unakuja na uko karibu kuliko vile ambavyo unafikiria. Dhiki za kitambo zisikufanye umwache Mungu, na kudharauliwa kwa kitambo kusikufanye umwache Mungu. Endelea kumtazama Bwana, endelea kuamini. Dhiki zina mwisho, kudharauliwa kuna mwisho, changamko lipo linakuja, furaha ipo inakuja, amani ipo inakuja, na utukufu mkubwa unakuja mbele yako kwenye kila eneo la maisha yako. Waliokudharau watakuja kwako na kupiga magoti mbele zako, watasema hakika Mungu wako ndiyo Mungu, na zaidi ya huyo hapana Mungu mwingine tena. Kwa jina la Yesu Kristo, utukufu wa Mungu ukufunike, wema wake na uwepo wake popote pale ulipo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.